Unakwenda kusimamishwa, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu yako. Upenda usipopenda, neno la Mungu litakusimamisha, kwa sababu ni uwezo wa Mungu na liko kusimamisha. Unakwenda kutembea na unakwenda kuingia katika ile haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome haraka, maana nilisema nitaombea mtu mmoja mmoja. Acha nikuoneshe mfano wa mtu mmoja katika Biblia, na ndio itakuwa ni mwisho wangu hapa, maana ni ndefu hiyo. Tusome kitabu cha Danieli, Danieli sura ile ya 3 mstari wa 15 na aya yake ya 30.
Daniel chapitre 3, le 15e verset jusqu'au 30e verset.
Na kinubi na zeze na saturi na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu?
Haleluya.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hatuna haja kukujibu katika neno hili.
Wakasema Ndiyo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako.
Oh. Haleluya.
Kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
Hey. Amina.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba, mara saba.
Mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Simama pale. Haleluya. Tutaendelea. Amen, amen. Nataka nizungumzie neno hili kuhusu imani ambayo Shadrach, Meshaki na Abednego ambayo waliokuwa nayo ndani ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu. Hapo ninachukulia pale katikati, maana ndipo ambapo panapotuhusu kwa jioni ya leo. Alipoitengeneza ile sanamu, aliambia watu wote waweze kuishujudia. Ina maana kwamba waweze kufanya nini? Kuiabudu. Mwangalie jirani yako, unaabudu Mungu upi? Umwangalie kabisa, unaabudu Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walipowaendea wakawaambia waweze kushuhudia, mfalme akaenda akawaambia, sasa mtakaposikia ngoma zinapigwa, sijue matari na vingine vyote, muweze kupiga magoti. Wao wakamwambia, hatuna jibu lolote la kukupatia wewe mfalme, lakini Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wao, sio nguvu yao, waliamini Mungu wao, walimwamini Mungu, na ndio kwa maana wakamwambia mfalme, Mungu tunayemtumikia yuko na uwezo wa kutuokoa na hiyo tanuru inayowaka moto. Sema amen. Biblia ikasema kwamba walipomjibu kuhusu Mungu wanayemtumikia, hapo ndipo walimfanya mfalme aweze kujaa nini? Na hasira ambayo ni ghadhabu. Sasa huyu mfalme, wow, ninampenda Mungu sana. Sema amen. Ngoja nikupatie siri ya Mungu wetu. Mungu wetu anafanya mtu, wakati mtu anaanza kuonekana dhaifu, hapo mtu anaanza kuwa na nguvu nyingine tofauti. Akamchanganya mfalme. Mfalme akajaa hasira. Alipojaa hasira, hawa hawakujaa hasira.
Sasa akasema akakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu wetu anamfanyaka adui hawezi kukosea. Hata sasa hii wale walioingia hapa kinyume wamekosea. Mwambie jirani yako wamekosea. Haleluya. Mfalme alipokasirika akafanya kosa. Kosa gani aliyoifanya? Akasema waweze kuchochea ule moto mara saba. Akasahau hiyo namba 7 ni namba ambayo Mungu wetu anapumzika nayo. Ina maana kwamba watakapochochea mara 7 lazima hawa watu hawawezi kuangamia, watakuwa wanapumzika mahala watakapokuwa wamewekwa. Ya. Akadanganyika, akasema mara 7. Hawa hawakuogopa, walijua namba ile ya 7 ni namba ya wao kupumzika. Ina maana sehemu watawaweka watakuwa wameketi, Mungu wao ameketi na wao wanapumzika. Kinachoendelea hakiwahusu, wako sehemu salama, kila kitu kitakuwa salama. Haleluya. Mungu akukumbuke. Endelea ndugu.
Watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Desturi yao haikuwa ya kufanya moto uwe mara ngapi?
Mara 7.
Lakini walidanganyika wakaweka mara 7 kinyume na desturi yao. Ina maana wakaingia kwenye desturi ya Mungu. Acha nikwambie, adui yako atafanya makosa. Aliyeingia kwenye laini yako ataingia kwenye laini ya Mungu ambayo atafanya makosa, ambayo amedanganyika. Yeyote aliyekushikilia popote alipokuweka amefanya makosa, ameingia katika ile neno la Mungu. Haleluya. Oh, jioni ya leo yeyote aliyekushikilia amefanya makosa. Twende.
Kisha akawaamuru baadhi ya mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego.
Yeye alifikiri, unajua Ibilisi alivyo mjinga, hata sasa wale wote wanaomtumikia, kama uko mahali hapa na wewe ni mjinga kama yeye, akadanganyika, akachukua mashujaa wake, akafikiria kwamba hawa watakwenda kunusurika. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Twende.
Na kuwatupa kati ya ile tanuru iliyokuwa
Wakawatupa sawa.
Basi watu hao waliofungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu.
Ndio. Ukawaua wale watu kabla hata hawa hawajapatikana. Yesu aliyetangulia kukushika anakwenda kupatikana yeye kabla yako, yeye atapatikana popote pale alipokushikilia, anze kupatikana katika jina la Yesu Kristo. Wao wakaanza kuungua wa kwanza, walifikiria hao waliotupa ndio wataungua, wao ndio walianza wenyewe. Kwa nini walianza wenyewe? Kwa sababu waliingia kwenye ile amri ya Mungu. Haleluya. Aliye na masikio afanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu ambaye unayedanganyika katika misimamo ya watu wengine. Msimamo wa kwako wewe ni msimamo mzuri ulio wa thamani, ulio wa wakati wa Mungu, wala hauna haja ya kuhangaika kwa sababu ya hili na lile. Sisi tunaishi kwa imani. Sijawahi kuona mwenye haki akafanya nini tena.
Haishie pale, wala uzao wake ukifanya nini? Kuombaomba wapi? Barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, kwa sababu umemjua Mungu aliye haki, lazima na wewe utakuwa mwenye haki. Hata uzao wako utauandalia mazingira mazuri, hata ukoo wako utauandalia mazingira mazuri. Roho yako ikupatie amani.
Amina.
Hata ukihangaika leo ni wa thamani machoni pa Mungu. Hata kama ukiamua kusema nitamwacha Mungu, yeye Mungu hawezi kukuacha, kwa sababu alikutafuta yeye na anajua kwa nini alikutafuta. Hata kama utakuwa na machozi mengi, mpendwa, machozi yako atakayokufuta ni Mungu. Kilio unachokiona hapa leo, kesho yako haitakuwa hiyo hiyo, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wake. Haleluya. Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengi wanapookoka wanapitia wakati mgumu wa maisha, na mtu anaanza kujiswali, anajiuliza, je, hakika ni Mungu wa kweli naye mwabudu? Hapo ndipo unakuta watu wengi anaanza kuhangaika, leo yuko kanisa hili, kesho yuko kanisa lile, kesho utaenda kuingia na kanisa wasioingia. Ni kama siku moja nilikuwa naangalia kwenye TV, wako kwenye kanisa moja Afrika Kusini, watu wanaambiwa wako kwenye mkutano, watu wamejaa, watu wengi mno. Mchungaji anasimama anawaambia, nini mbuzi saini, endeni mkale majani. Amen, amen. Pendwa, ni wakati wa mwisho. Mshukuru Mungu naye mwabudu mahali hapa. Alipoamuru watu walitoka mule kwenye mkutano, wakatoka nje wakaanza kula majani kama mbuzi. Wanakula kabisa majani hao watu. Wengine wanakula wakilia kama mbuzi, wanakula majani. Amen, amen. Kwa hiyo uwe makini na imani ambayo ulio nayo ndani yako. Na ndio kwa maana injili ni uwezo wa Mungu. Na ndio kwa maana mtu asikudanganye ukatoka katika misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku zote ninawaambia hata wachungaji nilionao, naambia mimi Samuel Moma sina haja ya kuona umati mkuu wa watu, niko lazima hata na watu 10 niwahubirie injili na wao wote niende nao mbinguni. Yaani tosha mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanahangaika, watu wanafikiria Samuel anapenda kuona watu wengi. Sina habari wako hapa, mwaulize. Ninahitaji watu ambao walio na kiu ya neno la Mungu, wanaomwogopa Mungu, wanaomcha Mungu, wanaojenga imani yao na wanao msimamo ya wokovu, ili kwamba siku ya mwisho nisiulizwe. Haleluya. Mimi masuala ya kitabu cha uzima. Amen, amen. Hata kama mtu anaweza kuhangaika akaja akasema njoni nini wote kwangu nitamfurahikia, nibaki na watu 5, namwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya hawa, niende nao mbinguni. Amen, amen. Neno kubwa ninachohitaji, injili ihubiriwe, watu waokoke, watu wamjue Mungu na waache njia mbaya wamgeukie Mungu. Unapojenga imani hiyo itakusaidia. Meshaki, Shadraki na Abednego wao hawakutishika na usemi wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mfalme wao walifikiria atawababaisha katika ule usemi wake wa kusema wachochee mara 7. Anawaza watatetemeka, watasema moto mara 7, tanuru, wataogopa. Wao wanamwambia amesahau neno ambalo waliomwambia toka mwanzo. Maana walianza kumwambia kwamba Mungu sisi hatuna usemi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ina maana vita vyetu sisi sio vya njia ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatupambane kwa mwili. Hata kama wewe utakuja kwa njia ya mwili, Samuel Moma mwenye siku hata munene, lakini mimi ninapambana kwa njia ya kiroho. Katika ile kiroho kuna uwezo ulio tofauti na ule uwezo wa mwili, na ndio kwa maana Shadraka, Meshaki na Abednego hawakutishika na usemi wa mfalme, wakamwambia sisi hatuna la kusema. Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemtumikia. Mwambie jirani yako, Mungu ninayemtumikia Calvary. Hey, haleluya. Umwambie jirani yako, Mungu ninayemtumikia Calvary. Umwambie Mungu ninayemtumikia Calvary. Jirani yako kama hakwambia, mwambie wewe uko vipi? Umefuata nini hapa? Mwambie Mungu ninayemtumikia Calvary ataniokoa, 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 atakuokoa na mishale ya adui zako. Sema amen. Yeah. Ya. Wanaweza wakaja wakati ukiwa umepumzika, hata una habari na wao, kwa sababu Biblia yenyewe inatuambia hapa kwamba wasiokuwa na haki wanahangaika na makao ya wenye haki. Michuzi inapita pita, wengine nao wanajigeuza kama ankrerani nini mende, wengine nao wanajigeuza kama nini, watu wajigeuze geuze, watakama kauka tena kuanzia jioni ya leo, yeyote aliyejigeuza kwenye nyumba yako, yeyote aliyejigeuza kwenye nyumba yako, yeyote aliyejigeuza kwenye nyumba yako, aende kuchoma na moto, aende kuchoma na moto, aende kuchoma na moto, katika jina la, katika jina la, katika jina la, katika jina la Yesu. Wanahangaika, lakini unaona na hata habari. Wengine walimtuma na misheni, wanasema ukienda tu usirudie bila kitu nyumbani. Anachukua chochote cha nyumbani, anafika nacho kule, yeye ndio anapeleka, ndio wakati kinapotea. Amen, amen. Kishaanza kusema imepoteaje? Ah, huyu ni mwenye haki. Hata kama wakihangaika na wewe, wewe usihangaike na wao. Maana vita vyetu sisi sio vya njia ya mwili. Huyu Shadraka, Meshaki na Abednego hawa hawakuhangaika na mfalme kwa njia ya mwili. Walimwambia Mungu tunayemtumikia, Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia baba, muda umekimbia.
Ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
Ndio. Aha.
Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio. Haleluya.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Akashangaa, Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ee mfalme.
Wakamwambia mfalme, Aha.
Akajibu akasema, tazama, mimi ninaona watu wanne,
Akasema, nimeona watu wanne
nao wamefunguliwa,
Hey. Oh, mwambie jirani yako niko na mtu wanne. Haleluya. Twende.
wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara.
Aha. Kumbe waliwatupa, walifikiria wataenda kukaa mule, kumbe mwenye haki anafanya ni mlisoma. Msome kwenye mezali ile. Akianguka mara saba anafanya nini? Waliwasha moto mara ngapi?
Na walifikiria wataketi wao wakiwa wanafanya nini? Wameinuka na wanatembea. Lazima utatembea mahala popote watakapokuwa wamekuweka. Sasa tuliowatupa wakiwa wamefungwa, lakini sasa hivi wako huru, wanatembea. Haleluya. Twende baba.
Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu.
Aha.
Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai.
Akasema nini? Akasema, Aha. Akabadilisha. Akabadilisha. Mwambie jirani yako, adui yako atabadilisha. Atakuita mtumishi wa Mungu aliye hai. Atakuita yeye mtumishi wa Mungu aliye. Wale wote maadui zako, wale wote walio na midomo ya kunena nena mabaya, watabadilisha midomo yao, itazungumza mema kwa ajili yako. Oh, haleluya! Uwache wasemeseme, watakapoona ushindi wenyewe watakuita mtumishi wa nani?
Wa Mungu
Tena sio Mungu kawaida.
aliye
Akasema Mungu aliye, Mungu aliye. Mungu wako sio Mungu aliyelala. Mungu wako ni Mungu aliye hai. Sisi hatutumikie miungu, tunatumikia Mungu aliye hai. Na ndio kwa maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa Mungu wetu yuko hai na sisi tuko wazima, mwenye haki ataishi kwa imani. Ina maana Mungu wetu yuko hai na sisi tutaishi kwa njia ya imani. Hey, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Twende.
Tokeni mje huku.
Amri ikabadilika.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
Aha. Yo. Ule moto ulikuwa hauna nini?
Hauna nguvu.
Mwambie jirani yako, wale wanaokuzunguka zunguka kwa ubaya hawana nguvu juu yako.
Amen.
Hey. Haleluya. Unapomwambia unajaribu hata kutabasamu, kwa sababu hata yule aliye pembeni yako hamjui yukoje. Umwambie hata wewe kama unanizunguka hapa kwa ubaya, hauna nguvu juu yangu. Pigie Bwana makelele. Ya. Sasa mtu amekaa pembeni yako, kumbe anakaa anafikiria atakuteka. Kila siku anakaa, anajaribu atakuteka. Kila anapokuja anajaribu hapatiemo. Anabadilisha mtindo, anakuja hivi hapatiemo. Hata ataendelea na wote endelea kuketi pale pale, aje abadilishe badilishe, ajigeuze geuze, eko anakosea, kwa sababu Injili ni uweza. Na wanapopeleka nywele ya mtoto wa Mungu, hata ikipelekwa popote pale, uwe tuna amani, hakuna chochote atakachofanya nayo, kwa sababu wewe ni mwenye hauna ubaya na mtu. Hata kama yeye akibeba abebe tu, mwenyewe atapata jibu lake.
Wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Haleluya.
Nebukadneza akasema, akanena akasema, Na ahimidiwe Mungu wa Shadraka,
Akasema nini? Akamtukuza Mungu sasa.
Na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake
Kwa nini? Hallelujah.
Watumishi wake waliofanya nini?
Waliomtumaini.
Acha nikwambie jioni ya leo, ondoa imani potofu, umtumainie Mungu na Mungu atakuokoa na watesi wako. Ondoa imani ile ya kuhangaika hangaika, umtumainie Mungu na Mungu atakwenda kufanyika jibu katika mambo yanayokusumbua. Jiamini, lolote unaloweza kuomba kwa njia ya imani, jua kwamba linaweza kutokea na Mungu akubariki. Tumemalizia hapa kwa sababu ya muda, japo nimechukua dakika karibia 50 au 40.